Yes, sweetheart. Mi nakwambia kitu ambacho wacha niacha hoi sana kwako ni huu uzuri wako. Yaani kila nikikutizama hivi, mtoto jicho jicho kweli, tavu tavu kweli, lips usiulize. Hmm? Ndio maana nakupenda sana, yaani nipelekea mpaka nakuonea wivu kila dakika.
Jamani.
Ndio maana ile juzi nilipokuona na kile kibarobaro kile kirefurefu hivi. Nilipigwa na roho.
Kumbe.
Kumbe kakako bwana. Yaani hata ulinitatiza. Ushaona tena. Yaani uzuri wako tu ndio ambao nimaliza. Nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda, nakupenda sana.
Na wanifanyisha na wana wivu mwingi mpaka juzi nikakuona na kimtu chengine kirefurefu. Ulinitatiza wewe. Kumbe kaka yako, bahati yako wewe. Bahati yako, bahati yako.
Wanipenda sana.
Ah, hebu juu.
Nakupenda.
Ama wamiwa wajua leo kuwa nao.
Najua.
Hebu usinitatize bana.
Habari zenu?
Mzuri, vipi?
Hapoa.
Kuna tatizo?
Mbona mashaka unajiletea mashaka kama jina lako?
Tatizo liko wapi mzee?
Si mtoto wa shule huyu?
Wamuona na fomu hapa huyo?
Ay, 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 ay. Yaani huoni kama hii ni jela? Hii ndio jela mtaani.
Yaani sisi tuna raha zetu, wasema jela mtaani. Jela na mapenzi yetu yahusiana vipi?
Hata kama lakini hawa ndio madaktari ambao tunatarajia, ama mapolisi, ma main gate, ma gate man, wale wanaitwa
Mzee wangu saa hii shule zimefungwa. Alafu ujue mzee tuheshimiana sana. Kwa sababu hii naona tunavukiana mipaka.
nalijua.
Mzee ulikuwa unapita na shughuli zako, tafadhali jikatae. Shika njia uende zako, sweetheart. Wamfahamu mzee kweli?
Namjulia wapi mwenyewe pia namshangaa.
Kwa hiyo mapenzi leo haunijui.
Sasa umeomba ushauri. Wewe si umeambiwa ujikatae.
Mzee tafadhali bwana.
Nenda tuache.
Usituletee shobo, nenda. Tutazungumza siku nyingine, nenda.
Mapenzi lift hiyo.
Tuache kama tulivyo sisi.
Lift hiyo. Gari ya wenyewe ukishuka ndio upandi.
Yeye mwenyewe mbona kambe mrefu?
Hebu nenda zako uchungulia tena na. Unataribia siku.
Serious. Lakini siku nikwambia ni chuma. Imfika hiyo, imfika.
Ah, mama. Habari ya saizi mamangu bwana. Nasema mwenyewe ulikuwa fanya kazi zako sio?
Safi kama kawaida, si wajua mwanamke.
Ni kweli. Kabisa. Sasa mama, mimi nilikuwa nakwambia, mimi nimekuja hapa. Oye. Juzi mtoto wako huyu Mapenzi. Namuona pale Masai pale. Anatoka gesi na kibarobaro. Ah, si Mapenzi huyu. Nikamshangaa, nikafutafuta macho naona yeye kweli. Nasema potelea mbali. Labda leo tu bahati mbaya. Leo sasa natoka ntokako, wata nafanya hivi ghafla bin valat. Chini mchangani, peupe. Mwenyewe anajisikia kama yuko beach. Ah, kasema hapana, mimi hapa sivumilii. Kafunga roho konde, king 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 king. Kasema mimi hapa hapa Mungu nione au vile nitafika. Nikafika. Ndio hivi. Sasa mama Penzi, pale ndo tumewekeza sote wanamtaa. Tunajua hapa tukikosa daktari tunaweza pata gateman, ama pale pale tuweze pata security man ama garden boy. Sasa lakini Mapenzi mbona anatubwaga? Kaona kwambia ili mrekebishe, mkunje bado mchanga, akikauka akunjiki. Na ndio hivi nimekwambia.
Umemaliza?
Kidogo nimefika stage hapo.
Umemaliza? Umefika stage. Nitakupandisha basi uende.
Wacha we.
Yaani mtu mzima utoke utokako kazi, kwanza nilikupatia kazi ya kunichunguzia mwanangu mimi.
Samaria mwema.
Nilikupatia hiyo kazi ama nilikutuma nilikwambia kila anapopita umchungulie?
Usamaria mwema mama.
Mbea mkubwa mwanangu. Angalia mtoto wa kiume vile alivyo. Ndio maana ukaumbwa mfupi wewe.
Ah, tena.
Tena askut nakwambia, sijakupa hiyo kazi. Sijakwambia mimi tukae tule mtoto kama mbona wewe nani kwangu, hata tule mtoto pamoja. Nani kwangu? Kwa hivyo wewe Kwa makini. Ulimtongoza kakukataa ndo maana.
Ah, mimi tena?
Ndo maana
Ah, hapo enda mbali.
ulimtongoza kakukataa, ama mshakwenda roga, manake nyinyi mwapenda kuroga nyinyi.
Ah, uchawi siujui.
Hamucheleweshi msichana ukiangalia, manake hamuendani.
Eh.
Hamuendani na mtoto wangu, mtoto wangu mwenyewe. Yes, ukimwangalia mwenyewe wamuona wamezea mate kila kipita.
Ah, mimi tena? Haiwezi.
Sasa ndo uyabeba nkuja ni kwako, kwako unanywa hizo kato zako nkuja hapa.
Eti eh?
Ha?
Eti nafanya makosa?
Tena waitikia eti hata haya huna kabisa. Hebu fanya heshima. Sijakwambia mimi leo anifundisha mimi mtoto wangu kumlea. Nilikwambia unifundishe. Nilimbeba miezi 9 mwenyewe na nikamlea. Najua mimi mwenyewe nilivyomlea mtoto wangu.
Eti nikuulize
Ushasikia, sitaki kuulizwa kitu manake we ni mbea.
maji ya kunywa.
Ama umekwenda huko ukafanya yale mambo yenu, manake mwapenda nyinyi kuroga. Na unapoongea maneno angalia ongea kitu gani hapa.
Ah, basi. Saidie na maji.
Nini?
Maji ya kunywa.
Maji ya nini? Hebu toka. Ulipokwenda kuyaona huko utapata maji huko huko. Fata na kuletea na mashini ufanye uvute huko. Jinga wewe. Ah! Si makubwa haya. Ah, sawa, naja sasa hivi. Sasa hivi mama.
Ah, mama, wapi tena?
Ah, sawa. Si wajua tena simu zishachacha hizo mamangu. Nakimbilia hapo mara moja eh?
Sawa, tuachane na hayo. Mimi hapa ninakuletea zawadi. Zawadi bomba. He, najua ukiona utafurahi, angalia.
We. Ala.
Hehe, rangi yako.
Mashallah, na hii nini leso?
Ehe.
Si ni zile sare zilotolewa kwa hiyo unkwenda kunichukulia. Ah, mwanangu.
Mama.
Mwa, mwa. Ndio maana nakupenda mama wewe.
Napenda pia.
Najivunia kuzaa mtoto wa kike huyo. Mungu akuweke.
Amin.
Ah, nashukuru alhamdulillah. Nimeshukuru. Niwekee mzigo wangu, niwacha niwanie mara moja, niwahi kikao kidogo. Naja nataka nivae nikiangalia nikivaa yes. Yeah.
Nakwambia.
Haina shida, lakini sasa unajua tatizo moja na mimi limenikoroga akili leo asubuhi. So mjua kile mtu kifupi Mayuga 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 huyo.
Ehe.
Wamwelewa vizuri sana, maneno mengi.
Nampata.
He, si leo ankuja hapa.
Aha.
Ah, ankuja ho. Ah, mama, kuna mrikadha, oh mapenzi, oh mapenzi muona wapi? Sijui muona wapi, muona wapi maneno.
Yaani mama, nilijua tu hili litatokea. Si alinitaka mimi, nikakataa mwenyewe. Ngakona aje kwa mamangu aniharibie.
Ala. Ndo maana basi katika hayo mazungumzo yangu hivyo hivyo nilimpa nalo.
Basi ulimgonga ndipo. Maana kwanza ulikuwepo. Nilimkataa Mayuga.
He. Atanitambua. Amekuweka jina baya, wajua sema sijui nko wapi nko wapi, basi nasikia roho yangu kidogo nifanya, lakini nikajikaza akasema huyu hata siwezi kumwambia kitu. Nikampa maneno yangu si wajua. Huyo kikainua kwato zake.
Mama, achana na wana wivu tu. Wana wivu tu.
Si wajua tena mwanangu, lakini haya maneno maneno nao sije ka.
Sio kweli, hakuna ukweli wowote mama.
Ha?
Sio njua vizuri mama.
Ndio maana akashtuka basi, anitolea macho, nataka maji nini? Una maji? Namwambia haya, maji kanyuko huko nilipotoka.
Kama nakuona.
Haki ya Mungu, sijua mimi.
Kama nakuona.
Ah, kimtu. Lakini anaambia mwanangu, mbona zawadi hizi kwanza vipi vipi? Ah, zinatoka wapi ehe?
Ah, kuhusu zawadi. Kule shuleni si tuna chama. Sasa mimi leo ninapokea nkona nikununulie hili gauni. Na najua litakupendeza mpaka
Oh. Wanaosema atakoma kusema kila siku.
waache wanatuonea wivu.
Nitaka uwalipize wajue kama mimi nasoma na mamangu anaendelea mbio. So elewa tena mwanangu, mimi ndo kila kitu nakuangalia.
Na ndio maana sitaki kuingia kwenye matabia mbaya, matabia mbaya.
Ehe. Ukiamba uambie we chunga.
We, mama amesema we.
Unaambia nataka usome weni.
Tukanwe rubani.
Ai! Sasa fanya hivi. Niwekee mzigo wangu nakimbilia hapo. So wajua tena simu zikichacha kule. Nakimbilia mara moja narudi sasa hivi. Sitochelewa hivi.
Basi usichelewe, maana nina haraka, unataka uijaribu.
Inshallah. Na hiyo harusi ya mtaani watanikoma.
Watatukoma mchezo.
Hey, bye mama.
Haya.
Baadaye.
We.
Pole pole. Njoo njoo. Njoo huku, njoo huku. Huko utasikiwa. Haya, niambie.
Sasa mimi nakupigia simu toka asubuhi, mimi sikupati.
Sasa shida iko wapi?
Mimi sijaona siku zangu, sasa naendaje shule mimi?
Ah, haya hujaziona zijaenda.
Bwana, mimi nina mimba.
Ah. Ay. Haya, mimba hiyo ya nani?
Si ya kwako?
Ya kwako ama ya kwangu? Kama hii yangu nipatie mwenyewe. Unajua nichanganya sikuelewi. Alafu kwani uniita hapa ili uje ulie?
Sasa mimi nina mimba, nitaendaje shule hivi?
Ah.
Nitaendaje shule na nina mimba? Alafu mimi nakwambia niletea maswali yako ya ajabu ajabu. Sasa nataka mimi nifanye nini?
Hizo stori za mimba tena. Na ujue mimi sijajipanga sasa hii. Mahesabu ya mimi kuoa hayamo kabisa.
Ah, nishakuona sasa. Wataka kuikataa, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, mimi nikitoka hapa, wewe si uitaki. Nenda nikanywe sumu na nitaandika barua kama wewe ndio umeniua. Afu tuone utaishinda.
Ati nini? Mapenzi.
Nini?
Mapenzi. Hayo yote yaletwa nini sasa?
Sasa wewe hutaki.
Ah, no. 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 Tafadhali, tafadhali. Sasa nisikize. Nisikie vizuri? Ah, tulia, tulia. Tulia, tulia, tulia. Shukisha pressure basi. Ah, jamani. Kwani sio yule bebi wangu huyu? Mbona leo naona mbadilika huyu? Mimi nataka nikwambie hivi. Pale kona Msa. Wajua ile chemistry ya Dr. Gladys ile. Ile ukifika pale kona Msa kama waende upande wa Babla hivi. Kuna chemistry fulani pale ya Dr. Gladys. Ushawaifika labda siku yote?
Napita tu mimi.
Sasa ukifika pale ukiona mtu yoyote mwambie nionyeshe hapa kwa Dr. Gladys ni wapi. Utaonyeshwa tayari. Sasa ukishaonyeshwa nenda. Umeona hizi ni shilingi 2000. Ukifika kampatie. Hapo ndo patapatikana suluhisho. Maana suluhisho nkuitoa. Umeelewa vizuri?
Kutoa tena.
Sasa wajua kama nkuoana mimi na wewe baadaye. Soma, mimi nataka uitoe ili uisome umalize. Ukimaliza nikuchukue nikakutambulishe nyumbani vizuri. Ni sawa mapenzi? Tafadhali tuko pamoja. Mimi sija kuacha katika hili. Kitu gani kinakuliza? Ha? Ni sawa? So nakuhimiza sasa hivi. Mimi wacha nitampigia simu. Nitampigia simu. Lakini uhakikishe kuwa umefika. Uhakikishe kuwa umefika. Ole wako. Uje siku nyingine unifuate uniambie una mimba yako. Usijali, tuko pamoja.
Utakuwa sawa mama, usiniache mimi.
Nakufa mama.
Usife mwanangu, usife. Nakupenda mwanangu.
Mama,
Mwanangu, naam daktari, afadhali umekuja.
mnajaribu kufanya nini?
Na huyo amemeza dawa kajaribu kutoa mimba.
Mnajaribu kutoa mimba. Mama, hii ni kinyume na sheria, hairuhusiwi.
Ah, mwanangu mimi ndio.
Sasa mnataka niwasaidie vipi? Mimi siwezi kuwasaidia kwa hili.
Kwa nini mambo ya polisi mwanangu? Mimi nakutegemea utanisaidia na mtoto wangu.
Haiwezekani mama.
Nisaidie dokta.
Mama, si ni mapenzi?
Ndio eh.
Mapenzi nilikukanya, Kwambia uachane na wanaume, ukae mbali na wanaume, uangalie la kusoma. Wanaume itakuja baadaye. Mimi bado ni msichana mdogo. Kama si mimi kujikaza, nisingefikia hivi daktari. Umenielewa? Lakini hukutaka kunielewa.
Msaidie dokta. Msaidie.
Na nyinyi mama, wewe ndo unapendekea mpaka kwa kama wazazi wengine. Nyinyi ndo mnaleta wazazi wengine chini. Kwa sababu mkiambia maneno ya watoto wenu, wasichana wenu, hamwatii akilini, hamufikirii, hamufuatilii. Sasa angalia imeleta shida gani.
Mwanangu.
This is a police case. Mimi siwezi kuihandle.
Nakufia mimi dokta.
Hapana dokta, mimi ndo nakutarajia utamsaidia kwa sababu madaktari mnasaidia.
Siwezi, nendeni kwa yule aliyowashauri.
Ah, dokta.
Msaidie.
Dokta, nakutegemea unisaidie hapa.
Kama mnataka niwasaidie kwa shauri moja, muende polisi, muandikishe documents, ndo mkuje kwangu na karatasi, mimi ndo nitawasaidia.
Ndio. Ah.
Lakini bila hivyo siwezi. I'm sorry mama, utanisamea.
Polisi tena dokta.
Utanisamea, I'm sorry mama, siwezi kwa sababu hii ni kinyume na sheria, itanipotezea paka kupoteza kazi yangu. I'm sorry.
Dokta, nakufa mimi.
Dokta, dokta. Mama, mama, umeona mtoto wangu umetaka makubwa, mimi kuambia mwanangu kila nikikaa.